Kuuza maeneo ambayo hujalipa fidia itakuwa ni si ajabu sana, sio? Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo kama kuna hoja, sisi tuko tayari kuzipokea hoja na tutazifanyia kazi kwa kadri ya tulivyoanza. Kwa hiyo maelekezo, viwanja 200 na ngapi?
30.
Uza viwanja 175. Naomba nipate namba, viwanja vingapi vimefall kwenye eneo ambalo halijalipiwa fidia, si unanielewa? Ili baada ya hapo sasa tuwatafute hawa watu tuone namna ya kumaliza jambo lao. Kwa wale waliofall kwenye eneo lililopo fidia, uza, si unanielewa?
Nashukuru. Ndio mwenyekiti.
Ambayo hii ni baada ya kuwa tumeshapata hii namba, na hii namba niipate ndani ya siku zisizozidi 7 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ili jambo mniletee hizo takwimu mezani. Nje hapo nitazuia hivyo 175 kuviuza kwa sababu vitakuwa bado hatujapatia majibu yenye kueleweka. Vile 22 viwe vinaangukia kwenye kulipwa, viwe havijalipwa, kwa sababu umejenga nje agizo tulilolitoa na tumekupa barua ya kusimamisha ujenzi na ukutekeleza, hivyo bomoa wewe mwenyewe. Maelekezo yanabaki hivyo, si mnanielewa ndugu zangu? Mimi nafikiri nimemaliza, na maswali yenu mengi ambayo mlikuwa mnatamani tuyajibu yanaangukia hapa. Kwa wale mmoja mmoja ambao bado wana kesi zao, Jumatatu asubuhi mimi, mkurugenzi wangu, watu wa mipango miji, tutakaa ofisini tuwasikilize. Wakati tunaendelea na utekelezaji huu, asitokee mtu hata mmoja akawa hajatendewa ndivyo sivyo, ili zoezi letu liwe limekamilika. Baada ya
Kwa majina naitwa Sulemani Kisaburi kwa niaba ya Azizi Kafuku. Mimi nadhani kwa mkuu wa wilaya kwa majibu aliyoyatoa sio ya kuridhisha wananchi, maana haijawahi kutokea hata siku moja kwamba mali ni ya kwako, yani shamba la kwako, ardhi ya kwako, kwamba mtu anamilikishwa kabla hajamaliza kufidia. Na nadhani pia nimelitoa kwake, amelisikia kwamba kawaida ni kwamba amalize kufidia ndipo yeye atwae, lakini sasa anachukua kabla ya kufidia. Sasa alafu huyu mtu ambaye hajafidiwa anasema tena kwamba yeye tena ndiye amuuzie. Atamuuzia kwa vipi? Kwa swala hili kama anaona kwamba limeshindikana, maana hizi ni mambo wanayoyafanya kwa kuchengachenga wananchi wachukue hivi viwanja viwe vya kwao. Sasa mimi kitu ninachokitaka kwamba tutajitahidi sisi twende mahakamani. Mahakama sasa ndiyo itoe ukweli, kama kweli mahakama inakubali kwamba NSSF achukue kabla ya kufidia, yeye au amemilikishwa, ni kitu ambacho hakipo. Najua kisheria haikubaliki. Na haya mambo sio kwamba ni ya uongo wala ya, na mimi ushahidi naweza nikautoa wote na zuruzunga ambazo wao wanazifanya zote kuanzia jiji mpaka hii halmashauri ya Ilemela. Hao watu wanafanya zuruzunga kwa wananchi tu, kuwaharibia tu. Wao wana tamaa ya kuchukua hivi viwanja waviteke viwe vya kwao. Yaani ndivyo vitu wanavyovifanya.
Msimamo wenu ni nini sasa mwenyekiti?
Msimamo wetu ni kwamba hatujakubaliana na hilo alilolitoa kabisa. Ardhi ni mali yetu, watufidie kwanza sisi ambao hatujafidiwa, ndipo wao wamilikishwe. La sivyo sasa tunaenda mahakamani. Ndio. La sivyo kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasikia mambo haya, basi apunguze yale mambo ya goli la mpira, basi alete goli Buyombe, alipe haya maeneo, wananchi wabaki salama basi.
Ya, mi kwa majina naitwa Geoffrey Timothy, ni meneja miliki wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Swali lako unauliza wavamizi wafanye nini? Mimi nadhani mkuu wa wilaya ashatoa maelekezo pale. Ametoa maelekezo kwamba waondoe wenyewe maendelezo yao walioyaendeleza. Na kwa nini ametoa hayo maelekezo? Ametoa maelekezo kwa sababu tulikuwa na kikao cha mwisho hapa ambacho alitoa maelekezo ya kuaccommodate baadhi ya watu ambao walikuwa tayari wamevamia eneo husika. Na katika kikao hicho cha mwisho alitoa maelekezo kwamba kusiwe na maendelezo mapya yoyote. Leo hii hapa amekuja kusisitiza tu kwamba wale watu 22 walioendeleza baada ya maelekezo yake watoe maendelezo. Kwa sababu gani amesema hivyo? Kutofuata maelekezo ya mkuu wa wilaya sidhani kama ni kitu sahihi, lakini kufanya maendelezo ni kinyume na taratibu. Walitakiwa wawe na vibali, walitakiwa wafuate taratibu za halmashauri huko, waifanya maendelezo wakiwa wanajua kabisa kwamba wanafanya makosa. Kwa hiyo nadhani mkuu wa wilaya ashatoa maelekezo na tunatakiwa tujikite kwenye maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Mnaingia lini sasa kuhakikisha mnavunja yale ambayo mmeelekezwa na mkuu wa wilaya?
Sisi mkuu wa wilaya ametoa nafasi ya siku 5 hapa kwamba watu watoe maendelezo yao wenyewe. Baada ya hapo utekelezaji wa kuiondoa kwa taratibu nyingine utafata. Na hili tunalifanya makusudi kwa sababu gani? Kama nilivyosema, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF una maeneo karibia nchi nzima.
Sasa unapoachia watu sehemu fulani wanaendelea kuvamia, maana yake unaruhusu na huko Geita, huko Kagera waendelee kuvamia, kwa sababu tu ni taasisi ya serikali. Watu wanadhani mtakuja mtafanya mazungumzo nao, hiyo haiwezekani. Na sisi tumekasimiwa majukumu ya kusimamia maeneo ya mfuko, hatutoruhusu maeneo ya mfuko yafanye nini, yavamiwe, kwa sababu hizi ni pesa za wanachama. Wewe ni mwanachama, wengine wanaovamia ni wanachama, hatuwezi kuruhusu hayo mambo yaendelee. Nadhani nime
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.